Mara nyingi kila ninapoandika au kutunga hadithi na simulizi mbalimbali kuhusu jamii na maisha kiujumla, kuna watu huwa wanadhani najifurahisha au napoteza muda. La hasha! Kitu pekee ninachohitaji ni kuona jamii inaelimika na kujifunza mambo mengi zaidi kupitia mimi. Halo.
Samahani kwa kukusumbua. Kwa kifupi haunijui na wala hatujawahi kukutana. Jina langu ninaitwa Upendo. Namba yako niliipata Facebook katika peji yako ya Simulizi na Maisha. Kwa kuwa wewe ni mtunzi, kuna jambo nataka nishare na wewe ili uwafikishie wengine waweze kujifunza kupitia yale niliyoyapitia.
Maisha yamegawanyika katika nyakati mbili. Kuna wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Mtu anapokuwa katika wakati wa furaha, wala hafikirii kama atapitia wakati wa huzuni. Alikadhalika, mtu anapokuwa katika wakati wa huzuni, huwa hana tumaini la kupata furaha. Katika maisha yangu nimekutana na hadithi nyingi kutoka kwa watu tofauti, lakini hadithi ya maisha ya huyu binti Upendo kwa hakika iliugusa sana moyo wangu. Bebi huyo, ngoja nikusaidie kufuta.
Nilipoingia katika mahusiano naye, nilimwamini, nikampa kila alichokihitaji. Nakumbuka enzi zile, nyumbani tulikuwa tuna ng'ombe. Niliiba maziwa kila siku na kumpelekea kwao, akanenepa na penzi letu likawa huru pale alipoanza maisha yake mwenyewe. Sikuwa najua lolote kuhusu mapenzi, alinifundisha, nikaegemeza maisha yangu yote kwake.
Mi naogopa.
Ina maana uniamini?
Sio kwamba sikuamini, tatizo mi sijazoea hayo mambo.
Usijali, sawa. Taratibu utazoea, sawa Chimami?
Akanifanya mtumwa wa ngono kila nikienda chumbani kwake. Kama haikutosha, sasa akaanza kunifundisha kunywa pombe. Niliamini kuwa ndiye mume wangu mtarajiwa.
Kwa nini nikatae? Nikamkubalia kila kitu.
Baby, kunywa kidogo.
Mm? Hapana, siwezi.
Eh? Acha ushamba.
Siwezi.
Unatakiwa ubadilike, uwe kama mwanamke wa kileo. Haya, kunywa.
Sasa nitaweza kweli kunywa?
We kunywa kidogo tu.
Mm.
Mbona ya uchungu hivi?
Taratibu utazoea, ila ukizoea utaiona ya kawaida kabisa.
Hapana.
Aya, kunywa.
Unanipa tena?
We kunywa, hata usijali.
Ni chungu bwana.
Madamu upo na mimi, we kunywa tu.
Sasa ndo nini?
Lucas, nimekwambia siwezi. Mbona hutaki kunielewa?
Sikiza nikwambie. Mimi ndo mwanaume wako. Naomba tuingie ndani.
Siwezi. Kwanza nikifanya katika tarehe hizo kuna athari za mfuko wa uzazi, kuna utasa, kuna ugumba, hasa kwa nyinyi wanaume kuna kuharibika kwa misuli ya kiume. Lucas, nimekwambia siwezi.
Sikiza nikwambie. Hayo ni maneno tu. Hayo maneno sikufanya jambo lolote, sawa? Kama kweli mimi unanipenda na unaniamini, naomba tuingie ndani.
Mimi nakupenda na kuamini, lakini siwezi.
Naomba tuingie ndani.
Siwezi. Lucas, niachie bwana. Lucas, nielewe.
Alinilazimisha ngono hata nilipokuwa kwenye siku zangu. Kweli nilikuwa msomi na niliyajua madhara ya kufanya hivyo, lakini sikutaka kumuudhi huyo niliyeamini kuwa ni mume wangu.